Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa amefika katika ofisi za ardhi za jiji la Dar es Salaam usiku na kupokea ankara ya malipo ya kodi ya pango la ardhi ya kiwanja chake na kufanikiwa kulipa kodi hiyo usiku huo huo. Waziri Silaa amefika katika ofisi hizo katika kuhakikisha agizo lake ambalo alilitoa Mei 10 ya mwaka 2024 la kutaka vituo vyote vya makusanyo ya kodi vinafanya kazi mpaka saa 2 usiku nchi nzima kwa muda wa siku 30 ili wamiliki wote wa ardhi wanaodaiwa kodi ya pango la ardhi ambao hawajalipa waweze kulipa kodi hiyo ndani ya muda huo kabla ya hatua za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao. Vituo hivyo vya makusanyo ambavyo vinatakiwa kuwa wazi mpaka saa 2 usiku ni ofisi za ardhi za mikoa na ofisi za ardhi za halmashauri zote nchini kwa siku 7 za wiki zinatakiwa kuwa wazi hadi muda wa saa 2 usiku. Hivyo aliagiza pia watendaji wote wa sekta ya ardhi kuratibu mazingira rafiki kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji wa mkakati huo. Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam, ikiwa ni nyakati za usiku kabisa. Waziri Silaa ametekeleza maagizo yake ya watu kwenda kulipa kodi. Mimi naitwa Ndaba, tungane kwa ripoti zaidi.
Asante.
Jina ni Jerry William Silaa na box ni 4677 Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa, bili yako hii hapa.
Asante.
Na leo hii sisi tunashukuru kwamba umeonyesha mfano, kwa maana ya kwamba unafuatilia yale maagizo uliyoyatoa. Saa hizi ni saa 1:42. Umeweza kufika kwa ajili ya kuomba kukadiriwa makadirio yako ya kodi. Sisi tupo kazini, kuna maafisa wako chini hapo kwa ajili ya kupokea watu, na ikifika saa 2 basi tunatawanyika.
Kwanza niwapongeze watumishi wa ardhi wa wilaya ya Ilala, afisa ardhi mteule kwa kuendelea kufungua ofisi kwa siku 7 kwa wiki asubuhi mpaka saa 2 usiku. Mimi nimefika hapa leo kuchukua ankara yangu ya malipo ya kodi la pango la ardhi. Fungu la 33 fungu dogo la kwanza la sheria ya ardhi sura ya 113 inaweka moja kati ya sharti la wale ambao tumepata bahati ya kupata right of occupancy ya kuwa na tunatumia ardhi ya nchi yetu. Moja kati ya masharti ukichukua hati yako ukasoma ni kulipa pango la kodi ya ardhi. Nchi hii baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitusaidia jambo moja, alifanya ardhi yote kuwa mali ya umma. Kwa maana yake kile kipande cha ardhi ambacho mimi na right of occupancy ni cha kwetu sisi sote, na nyinyi hapo mna sehemu yenu. Kwa lazima mimi nilopata ile haki ya kutumia ile ardhi nilipe kodi ya pango. Sasa fungu la 50 la sheria ya ardhi sura ya 113 linaelezea consequences za kulipa kodi ya ardhi, kupelekwa mahakamani. Na fungu la 45 linaelezea kwa kuwa fungu la 33 fungu dogo la kwanza linaelezea kulipa kodi ya pango la ardhi ni moja kati ya masharti. Fungu la 45 vile vile linaelezea consequences ya kutolipa kodi ya ardhi, inawezekana umiliki wako ukabatilishwa. Sasa mimi sitaki wataalamu waanze na waziri wao. Sasa maelekezo niliyoyatoa ni kwamba siku zikiisha, kila mtu ambaye atakuwa anadaiwa kodi ya ardhi hatua za kisheria zichukuliwe. Na nikisema kila mtu, manake hati yangu mimi kwa tunaangalia pale juu imeandikwa Jerry William Silaa.
Haijaandikwa waziri wala haijaandikwa mbunge. Kwa wanapoweza kuchukua hatua wangeweza kuanza na mimi ili kuonyesha mfano. Kwa nimekuja kuchukua ankara yangu, na ulipaji ni rahisi kwa sababu unachukua control namba yako unalipa kutumia mitandao ya simu, mitandao ya benki. Kwa mimi nitoe wito kwa Watanzania wenzangu ambao wamepata fursa ya kuwa na haki ya kutumia ardhi, right of occupancy, tulipe kodi ya ardhi kwa zile siku ambazo nimezitoa, ambayo ni takwa la kisheria kwa sheria zetu wenyewe ambazo tumezitunga kupitia bunge letu, tuweze kulipa. Kwa ni matumaini yangu kwamba nchi nzima ofisi zote za ardhi za mikoa na wilaya zinafanya kazi siku 7 kwa wiki na mpaka saa 2 ya usiku ili wananchi wakijitokeza waje kulipa. Lakini nimeelezwa mwitikio wa wananchi wa wilaya ya Ilala ni mzuri na wapongeza sana kwa wale wote waliojitokeza mpaka sasa. Natoa wito kwa wale ambao hawajajitokeza wajitokeze kuja kulipa kodi ya ardhi.